Mama mmoja hana watoto, hazai. Sasa akaenda kumwomba Mungu, Mungu nipe watoto, Mungu nipe watoto. Akapata watoto. Matokeo yake ndani ya tumbo vurugu tupu, ndani ya tumbo vurugu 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 vurugu. Rebeka akasema nitakwenda kumuuliza Mungu. Nini hiki? Nitakwenda kumuuliza Mungu, nitakwenda kumuuliza Mungu. Yaani ametunga mimba, lakini kukaanza vurugu vurugu vurugu, akaenda kwa Mungu. Mungu, nimekuja kwako, nimekuwa sizai, nimetunga mimba sasa magonjwa. Mungu akamwambia, sikiliza, ndani yako kuna mataifa mawili. Mataifa? Ndani ya tumbo, yaani kuna Kenya na Nigeria. Unaelewa? Ndani ya vurugu na uiona ndani yao kuna mataifa, kuna watu wako hapa ndani yao kuna mataifa wako hapa. Kuna watu wako hapa ndani yao kuna kampuni ya biashara tumboni mwako. Kuna watu wako hapa ndani yao kuna rais na waziri hapa. Kuna watu wako hapa ndani yao kuna mfanyabiashara wa madini hapa. Kuna watu wako hapa ndani yao kuna kampuni ya kuchimba helium hapa. Iko ndani ya tumbo lako. Hebu sema mimi hapa kwa jina la Yesu. Alafu Biblia hata hajasema alienda kwa nabii nani, akamwambia ila mdogo mdogo atakuwa mkubwa, mdogo atakuwa shujaa. Unaelewa eh? Mdogo atakuwa shujaa na mkubwa atamtumikia mdogo. Akaambiwa sawa sawa. Kwa hiyo huyo mama akawa anajua bwana, mimi ni mjamzito hapa, ila ndani kuna mataifa. Akiwa anatembea hivi, nimebeba Kenya na Nigeria. Kila mtu abebe ndoto yake kwa jina la Yesu. Na nasema leo, kama Mungu aishivyo, kusudi lako linaweza kutimia kwenye umri wowote. Kuna watu wanawaza wamechelewa. Hujachelewa. Hujachelewa, hujachelewa. Haujachelewa. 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 Sasa huyu mama akawa anatembea, anajua kuna mataifa humu ndani ambao anasema mkubwa mdogo atamtawala mkubwa, atakuwa hodari. Sasa siku ya kuzaliwa, unajua walipozaliwa, Biblia inasema walipozaliwa akaanza wa kwanza, akatoka yule wa kwanza amemshikilia mwenzake nini? Kisigino. Hajawahi kutokea hiyo. Yaani mapacha wawili anatoka, alafu mmoja anayetoka wa kwanza namjua alikuwa nani? Alikuwa nani? Esau. Wakati anatoka Esau, ka Yakobo kamemshikilia mguu kwa sababu ya lile neno kwamba mdogo atamtawala. Kwa hiyo tangu ndani aliyetakiwa kutoka wa kwanza ni Yakobo. Lakini wachawi wakafanya mipango yao ndani ya tumbo, akapenya Esau. Yakobo naye akamshikilia akasema tunatoka wote. Na ndio maana watu wengi ukiangalia theology ya kawaida walipokuja kuwa wakubwa huwa tunasema Rebeka alidanganya. Hapana, kwa sababu Rebeka si aliusikia ule unabii. Rebeka alikuwa anajua kwamba yule wa mwisho mdogo atakuwa mkubwa. Sasa baba yao alipotaka kubariki, baba yao akataka kumbariki Esau, yule mama akakumbuka, nilipokwendaga kwenye maombi niliambiwa kwamba atakayekuwa mkubwa ni nani? Ni Yakobo. Kwa hiyo baba anataka kubariki mtu ambaye sio. Kwa hiyo Rebeka akafanya mahesabu. Unanielewa eh? Wanawake wana mahesabu yao. Akasema ninaona kabisa kulingana ule unabii, kulingana yale maneno, nilipokwenda kumwomba Bwana nikaambiwa kwamba mdogo atakuwa mkubwa. Lakini sasa huyu aliyetoka Esau alitakiwa atoke kwanza Yakobo, lakini kuna mambo fulani yamefanyika fanyika, yani alikuwa anajua mambo fulani yamefanyika ule ndani ya tumbo yakaleta misarrangement. Walipokuwa wazima sasa, mama akamwambia Yakobo, Yakobo. Halafu mama hajamwambia Yakobo kwamba nilisikia kutoka kwa Bwana. Ambia tu Yakobo, mzee Isaka anataka kufa, ni mzee. Akasema Esau, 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 naam baba. Hebu nenda ukatafute mawindo Kama ninavyoona hivi jioni jioni naweza kukata roho. Kanitafutie mawindo nile nishibe nikubariki. Baraka ya mzaliwa wa kwanza. Esau mbio. Kale kama mama akamwambia Yakobo, nimemsikia kana kwamba baba yako anataka kumbariki ndugu yako Esau. Lakini ndani ya kamama kanasema kwamba ila kwa mujibu wa maneno ambayo mimi najua wewe mdogo ndio utakuwa wa kwanza. Nataka ni ule mpangilio wa kimungu niurudishe. I want to rearrange. Hebu sema rearrange. Kanataka kapange upya kama Mungu anavyotaka. Hata kama akitoka wa kwanza, kama sio yeye, sio yeye. Unanielewa he? Hata kama akitoka ni wangapi wa kwanza, kama sio yeye, sio yeye. Waliojitanguliza mbele warudishe nyuma kwa jina la Yesu. Sasa akamwambia Bwana, kimbia ukafike kule ukawinde haraka haraka uniletee mimi nikupikie aina ya supu anayoipenda baba yako. Ya Esau atapika mwenyewe, lakini najua mume wangu anapenda nini. Akapika akaleta Esau mwenyewe akakimbia kwenda kwenye mashamba kule, tafuta sungula, tafuta nini, wagumu kuwapata. Alafu Yakobo akaingia tu akachukua mbuzi mzuri na nini na nini. Mama akamwambia nenda kampe baba ale akubariki. Yakobo akaanza kuwa na mashaka, mama, mama, tuseme ukweli mama, tuseme ukweli. Baba atakapogundua kwamba mimi ni Yakobo, badala ya kupata baraka nitalaaniwa mama. Kama mama kanasema laana hiyo na ije kwangu. Maana yake kanasema alichokisema Bwana lazima kitakuwa. Laana hiyo na ije kwangu. Alichokisema Bwana tangu tumboni lazima kitakuwa. Maana yake makusudi yako ya kuja duniani hayawezi yakapingwa, hayawezi yakazuiwa, hayawezi yakacheleweshwa, lazima yatimie kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Cha ajabu huyo mama hata hakumwambia Yakobo kwamba mwanangu, niliambiwa na Bwana. Kuna wakati mwingine huambii watu. Usiwaambie watu Mungu aliniambia. Anawaambia tu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini hataki kusema Mungu ameniambia ufanye. Kweli alipompelekea yule mzee mawindo, yule mzee akasema sogea nikupapase. Yule mzee alikuwa ameshakuwa kipofu, sogea nikupapase. Biblia inasema kwa sababu Esau kifuani kwake alikuwa na nywele nyingi. Kwa hiyo akipapasa hivi akaona nywele nyingi kifuani, anajua huyu ni Esau. Kale kamama kakamwambia nitakutengenezea ngozi, kingozi ngozi. Baba akitaka kupapasa hapo nakiweka kile kingozi hapo. Akirudi hivi unarudi na kile kingozi unarudi nacho. Anakuwa anaona manyoya manyoya ya kifuani hapa, nywele nywele za kifuani. Sawa, basi kapeleka. Alipopelekewa mzee Isaka anasema wewe ni nani mwanangu? Asema mimi ni Esau mwanao. Kumbe hata kama umebadilisha jina, baraka ikitoka inatoka vile vile. Narudia tena, kumbe baraka haiendi kwenye jina, baraka inakwenda kwenye ule utu wa mtu wa ndani. Jina si halina maana sana. Akasema mimi ni Esau, lakini baraka ipotoka ikaenda kwa Yakobo. Majina yoyote waliokupa watu duniani hayana maana sana, hayawezi kuzuia baraka zako. Naziamuru baraka ziende kwao kwa jina la Yesu, kwa majina hayo hayo. Akasema sawa. Aliposema alipotaka kumbariki akamwambia mwanangu, ila kusema kweli harufu ni ya Esau. Yakobo, nikwambie ukweli, harufu ni ya Esau. Sema sauti ya Yakobo hii. Sauti ni ya Yakobo jamani. Sauti ni ya Yakobo. Ni mimi baba. Ni mimi baba. Kuna mambo hapa. Mzee anasema basi mwanangu naanza kumwaga baraka. Ndiye akaanza kumwaga baraka, mimi na baraka, mimi na baraka, mimi na baraka, mimi na baraka. Yale yaliyopangwa kabla hajazaliwa akayamimina. Baadaye akaondoka. Kumbuka Biblia inasema Isaka akapanda mbegu, akakua akawa tajiri mpaka Wafilisti wakamhusudu. Yaani Isaka alikuwa tajiri wa kufa mtu kwenye mji ule.
Baadaye sasa anakuja Esau kutoka kwenye poli lake kule, amesweti, anapika, anakaanga, anamwambia babangu nakuletea supu nibariki. Akasema nimeshakubariki. Akasema baba hujanibariki, nimeshakubariki. Basi kama ndivyo hivyo, mdogo wako Yakobo kesha kuibia baraka. Akauliza, baba una mbaraka mmoja tu? Hilo swali la muhimu sana. Na ukiangalia kwa kawaida, ukimwambia mtu na kwa jina la Yesu, unaweza ukamwambia hata saba. Unanielewa eh? Unaweza ukamwambia hata nane, nakubariki, nakubariki. Unaweza kujiuliza kwamba mbaraka, yule mzee akasema uko mmoja tu. Maana yake kusudi la mtu la kutoka mbinguni huwa liko moja tu basi. Usiongee, usifikiri kinachomaanisha pale ni kwamba I bless you, I bless. Hiyo I bless you ni tofauti.